Audio Jungle. Audio Jungle.
What's good, Tanzania? My name is Ricky Kisalala and this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Channel pekee ambayo inakusogezea zile stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. By the way, kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Kama unavyofahamu bwana, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020 ilikuwa ni Valentine's. Watu wengi sana wameweza kupostiana ukizingatia mastaa wetu. Lakini wale ambao wapo na watu ambao sio rasmi pia wameweza kupata tabu, wameweza kuliona joto la jiwe. Kila mtu ameweza kupambana kwa hali yake, lakini kuna watu ambao wameenjoy kwenye Valentine's, lakini pia kuna watu ambao wamepata tabu sana siku ya Valentine's. Kama ambavyo nilikwambia siku ya jana bwana, jana na juzi, jana ya siku ya jana bana, ilikuwa ni siku ambayo ukiulizia P2 kwenye maduka ya madawa bana, zilikuwa zimeisha sana. Hii inatokana na dada zetu kupata shida sana siku ya tarehe 14. Watu wamejivua sana magamba, au sio?
Mambo fire.
Tunasemaje hili hapa ili Kide, au sio?
Yeah.
By the way, niko na Kide kama unafahamu kwenye e-trend na kusogea zile stories zote za entertainment. So kikubwa zaidi ambacho kina trend sasa hivi kwenye Instagram huko bwana Kide, ni keki ambayo Lulu Elizabeth Michael alikuwa ameinunua kwa ajili ya mpenzi wake, the black one.
Yep. The black one hivi, chocolate one yani namna fulani hivi.
Yeah. Yes.
Kama inakuja, kama inakataa.
Sasa hao watu wenye Valentine's sasa wameweza kupelekea na zawadi.
Yeah. Okay.
Hivi Kide ulimpelekea nini shemeji?
Nani wanapenda kupostiwa, nilimposti. Basi.
Kwa zawadi kutoa?
Nini zawadi? Zawadi anayo tayari, nilimpa before Valentine, yeah.
Zawadi gani?
Ni secret.
Sasa secret nini sasa?
Si tunaweka mambo private siku hizi. Ndio naona ni fashion ya town. Private, yeah, private.
Au sio? Mambo private.
Yeah.
Hivi inakuwaje naye akakuweka yeye private? Afu akamposti mwamba kwamba nini brother nini happy Valentine's.
Tunategemeana. Mimi na date na watoto wa wachungaji, so hawafanyi vitu kaa hivyo.
Bwana, kikubwa zaidi ni hicho ambacho of course kakiposti Majizo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Majizo bana ameposti na nilio ameposti ni picha ya keki. Kama unafahamu bwana Majizo mkurugenzi wa nini wa EFM, so, E Media, si ndio?
Okay? EFM. Yep, E-Media.
EFM tunahitaje?
E-Media in general kwa sababu ina yeah.
Ya E Media, si ndio? Yes, Majizo bana ameweza kuposti keki. Of course kwenye hii keki ujumbe ambao aliuandika ndio ambao wanatufanya sisi sasa hivi tuweze kuwasanua watu kupitia hii trending ya Rick Media.
Yeah.
Yes, Majizo bana ameposti keki na kuandika caption hii hapa hivi. Thank you so much Mama G. Akamtagi Elizabeth Michael Official. Sema G inabidi aje tu, akika emoji za kucheka.
Yeah.
Tumechoka kusubiri sisi mashabiki. Umeona? Unajua Majizo na mpenzi wake Lulu wamekuwa wakiitana Baba G, Mama G.
Yeah.
Watu wanajiuliza kwamba G ni nani? Wewe unahisi G itakuwa ni nani? Mtoto au inakuwaje?
Whether labda kuna jina lolote lile labda ambao ishaliplan. Unajua kuna mahusiano, kuna ile mnachill labda nusu shuka, alafu mnaanza kuulizana hivi endapo tukipata mtoto maybe tunaweza tukamuita nani na vitu kama hivyo. Mimi nawaza hivyo.
Of course inawezekana kwa sababu hata jibu ambalo amelijibu hapa Lulu inaonyesha kabisa wazi kwamba bana design kama vile jina la mtoto wameshafanyaje?
Sidhani, yeah.
Wamesha plani.
Washalipata kwa sababu kama ingekuwa ni swala la ujauzito it's been a while wanaitana hivyo, sio juzi wala jana ya.
Yeah. Yeah. Kikubwa zaidi ambacho Lulu kakijibu yeye kwa upande wake, Lulu ameweza kumjibu bwana, akajibu kwa comment hivi: kwa kweli mimi mwenyewe kama shabiki I'm tired. Huyo Mama G sijui anasubiri nini.
Tayari ilivyoandikwa.
Yaani kaandika Kiswahili kabisa, tired.
Tayari.
Amechoka.
Tayadi, tayari.
So it means kwamba Lulu kwa upande wake pia amechoka sasa kuitwa Mama Kimvuli.
Kwani hapo nani mwenye funguo za kila kitu kwani? Tuongee na ukweli.
Maamuzi wote wawili na Mungu pia.
Ni maamuzi. Rudia kidogo caption ya Lulu. Amedai kwamba
Lulu bana, Lulu ameandika amesema hivi, kwa kweli mimi mwenyewe nimechoka. Na akasema hivi, kwa kweli mimi mwenyewe kama shabiki I'm tired. Huyo Mama G sijui anasubiri nini. So it means yani kama anataka kama hataki vile, unaonaje?
Kama nakuja kama nakata, mimi nahisi ameongelea, ameogopa tu kuweka Baba G.
Okay.
Lakini kujiongelea Mama G eti anasubiri nini? Sidhani, wakati yeye ndo Mama G mhusika. So kuna namna fulani labda bosi.
Sasa yeye unajua Majizo hapa yeye ameandika kama shabiki. Simeelewa kwa sababu Majizo akaandika kwamba sema G inabidi aje tu. Tumechoka kusubiri sisi mashabiki.
Sisi mashabiki. Lulu naye kajibu kama shabiki kwamba anasema Mama G anasubiri nini?
Huyo Mama G. Kwa kila mtu kajivua.
Very very tricky, yani sio umetuchezesha nini hapa, lakini
Lakini kikubwa zaidi ambacho kinaonesha hapa ni kama vile Lulu sasa yuko ni kama vile anafikiria kuwa na mtoto sasa hivi, si ndio?
Yeah. Mimi naona hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kama vile wanatutiza kwamba tutarajie chochote, na nafikiri ni huu mwaka bado.
Ndio kwanza wameanza.
Umeanza mwezi wa pili sasa hivi, kama kitu ikiwemo mwaka huu tunapata anko.
Ya mwaka huu huu. So kikubwa zaidi design kama vile wanaanza kujua mtu akishaanza kuongelea mambo fulani waga kuna ushawishi kale kandani kale kana kuwepo kwamba kwani tusizae tu eh?
Yeah. Kabisa.
Unajua Lulu na Majizo wameshavalishana pete na juzi kati skendo zikazuka kwamba wameachana nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku tunaendelea kuwaona wakiwa pamoja na wenye furaha sana. So inamaanisha kabisa kwamba hawa watu bana penzi lao limenoga. Umeelewa?
Noma sana. Na mimi napenda, yani napenda wana mahusiano fulani ya Kiswahili afu hawawapi sana wambea nafasi ya kusema. Yani wanawaacha wanasema afu wanakuja kutoa kitu hicho, wambea wote kimya. So big up kwao.
Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama kawa tunakusogezea zile stories zote za entertainment ambazo zina trend hapa mjini. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu kwanza kupata zile info zote za entertainment. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Of course mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Kide. By the way simrudishi mic kwa sababu anaongea sana. Bwana, till next time.
Yeah.